Leo tuvuke mito, milima, mabonde, nchi pamoja na mabara. Twende katika bara la Ulaya, twende katika nchi ya Italy, twende katika mji wa Roma. Pale inapatikana au unapatikana mji mtakatifu unaoitwa Vatican. Vatican ni nchi ndani ya mji unaoitwa Roma nchini Italia. Ni moja kati ya nchi tajiri na zenye nguvu kwenye uso wa dunia hii. Huenda isitajwe tajwe sana masikioni mwako, lakini jina Vatican sio geni kwa sababu lazima ulijue tu. Kwa waumini wa dini ya Roman Katoliki, basi Vatican ndiko ikulu yao ya maamuzi makubwa ya dhehebu, upangaji wa matukio pamoja na uongozi. Kiongozi ama rais wa nchi hii ya Vatican anaitwa Papa, na hadi sasa Vatican imeshakuwa na mapapa zaidi ya 200 tangu kuanzishwa kwake, yani tangu utawala wa RomanEmpire. Vatican City State ni mabaki ya iliyowahi kuwa dola kubwa kuwahi kutokea duniani iliyoitwa dola ya Rumi, yani RomanEmpire. Na usisahau kitu hiki, kitabu cha Warumi ni kitabu cha sita kimpangilio katika Agano Jipya ndani ya Biblia, ikiwa ni moja kati ya waraka wa mwanzo kabisa wa Mtume Paulo kuwaandikia watu. Basi watu alioanza kuwaandikia ni Warumi. Yaani Warumi ndio walikuwa watu wa kwanza kuandikiwa waraka na Mtume Paulo kwenye RomanEmpire ama dola ya Rumi. Sasa, ili nchi yoyote idumu miaka mingi, inapaswa kuwa na utajiri na utamaduni wa kivyake, yani unique. Na ikiruhusu kuingiliwa na wageni, basi hiyo nchi haiwezi kudumu. Mfano wa dola za kale au nchi za kale ambazo bado zipo hadi sasa ni dola ya Uajemi ambayo ni Iran ya leo, Abyssinian Empire ambayo ni Ethiopia ya leo, Egyptian Empire ambayo ni Misri ya leo pale palipo na mapyramids, Ottoman Empire ya kina Osman Bey ambayo ndiyo Uturuki ya leo, bila kuisahau RomanEmpire yenyewe ambayo ndiyo Vatican. Moja kati ya himaya ama nchi za kale zilizokuwa na nguvu ila bado hazijarudisha nguvu zake au himaya zao kwa sasa hivi ni Mesopotamia ambayo ni Iraki ya leo, ambapo pia ni kitovu cha Babylon Empire ya Nebukadnezar walikotaka kujenga mnara wa Babeli. Israeli ya kale nayo karibia miaka 200 iliondolewa ama iliondoka pale Mashariki ya Kati, na ndio sasa wanapambana kuirudisha Israeli ile ya kale kwa kupigana na mataifa ya Kiarabu ikiwemo pia na Wapalestina kule Gaza, Ukingo wa Magharibi, Syria na sehemu nyingine. Tunakwenda kujifunza utajiri wa Vatican iwe kama funzo kwetu katika kuzijenga nchi zetu za Kiafrika zidumu karne nyingi bila kutetereka, kama ilivyo Vatican, kama ilivyo RomanEmpire imeiacha Vatican leo hii. Moja kati ya vitabu nilivyowahi kuvisoma ni Vatican Empire kilichoandikwa na Bwana Nino Lobello. Huyu ni mwandishi wa habari mzaliwa wa nchi ya Marekani na aliandika kitabu hiki kwa mara ya kwanza mwaka 1968, japo kina mtiririko mwingi. Vatican kiukubwa ina hekta 48 na hadi takwimu za mwaka 2024 ina watu 882. Kwanza nikuulize, hivi unafahamu kuwa Italia kuivamia Ethiopia mwaka 1935 wakashindwa pale Ethiopia, ni walipata kibali Kutoka Vatican kwa Papa ili walete ukoloni Afrika? Unalifahamu hilo? Ulikuwa unalijua hilo? Baada ya Benito Mussolini, kiongozi wa Italia, kupigwa na Ethiopia, ndio chanzo cha Ethiopia kuwa ni nchi ambayo haikutawaliwa na mzungu ama na ukoloni. Nino Lobeno anasema Vatican inamiliki rasilimali nyingi ndani na nje ya Vatican kwenyewe ama nje ya Roma. Vatican inapata mapato yake kutokana na vitu mbalimbali ikiwemo uuzwaji wa machapisho mbalimbali, michango kutoka kwa waumini na pia kupitia utalii, ila hakuna kodi na hakuna ushuru wa bidhaa inayotozwa Vatican kutoka Italia. Nchi hii ndogo yenye hekta 49 ina balozi karibia kila nchi duniani pamoja na Umoja wa Mataifa, yani wawakilishi. Na hii inatokana na muundo wa nchi kwamba nchi inaongozwa kidini na kila sehemu, karibia kila sehemu duniani Roman Katoliki ipo. Kwa hiyo lazima kuwe na wawakilishi wa Vatican ikiwemo waumini wenyewe. Askari wanaoilinda Vatican wanatoka nchi moja tu itwayo Uswisi, na ndo maana wanaitwa Swiss Guards. Na askari hao lazima wawe Wakatoliki, askari hao lazima wawe hawajaoa, askari wao lazima wawe wamepata mafunzo jeshi la Uswisi, na askari hao yani lazima wawe wanajeshi ili uwe Swiss Guards. Yani hizo ndizo vigezo vya kwenda kuilinda Vatican. Vatican hii ya sasa ilianzishwa upya kutoka utawala wa Italy mwaka 1900, miaka ya 1900 kwa mkataba unaoitwa Lateran Treaty, kipindi cha utawala wa Benito Mussolini, rafiki mkubwa wa Adolf Hitler. Vatican ina benki inaitwa Vatican Bank na ATM kadi zake zina maelekezo ya lugha ya Kilatini na ni ATM pekee zenye lugha ya Kilatini duniani. Katika shughuli za usafiri, Vatican ina reli kwa mwendo kasi, yani standard gauge, na railway station kutoka Italy, na Papa John wa 23 alikuwa wa kwanza kuzitumia. Vatican mfumo wake wa mtandao au Vatican ina mfumo wake wa kimtandao unaitwa Vatican Telephone Service. Vatican ina redio yake inaitwa Vatican Radio na inasimamiwa na Vatican Television Center. Vatican ina mfumo wake wa njia za posta unaosemekana ni bora zaidi duniani au bora zaidi hata pale Roma penyewe. Vatican imetambulisha magari ya umeme pia kupunguza uharibifu wa kimazingira. Japokuwa ukuaji wa uchumi wa Vatican ni 0%, kiuhalisia lazima kuwe na ukuaji kwa sababu matumizi yanaongezeka, hasa ukijumuisha au ukichanganya ushirikiano na nchi nyingine kama ununua bidhaa kutoka nchi nyingine. Lakini pia Vatican hakuna mtu anayeishi chini ya mstari wa umaskini. Chini ya mstari wa umaskini ni kuanzia $1, 2 au 3. $1 ni sawa na shilingi 2000 na kwa hiyo Vatican hakuna mtu anayeishi chini ya 2000. Yani shilingi za Kitanzania 2000. Vatican inapokea ruzuku, yani fedha kutoka serikali ya Italia, ikiwemo usambazaji wa maji ya bure na umeme, kuwaondolea kodi kwa bidhaa za Vatican. Bajeti ya mwaka 2021 ilikuwa euro milioni 770 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 2.3. Na matumizi yalikuwa euro, na matumizi tuyaache. Lakini pia Vatican inatumia umeme kuzalisha wenyewe kupitia umeme wa jua. Na pia unaingiza umeme kutoka Italia kama nilivyoelezea hapo. Sasa nimetoa kidogo outline ya Vatican ili tufundishane somo hili zuri sana litakalofuata hivi punde. Iko hivi: mfumo wa makanisa, mfano wa kanisa Katoliki ni kumiliki maeneo makubwa ya misheni, na ndio mfumo waliokuwa wanautumia tangu zamani na ndio mfumo wanaotumia Vatican. Mfano mkubwa wa misheni unapatikana sehemu nyingi za Afrika. Mfumo huu au mifumo hii ilitengenezwa na taasisi mbalimbali hasa za kimakanisa na unatumia sekta kuu tatu kwa nilivyofanya tafiti mimi. Mfumo huu ulitengenezwa na kanisa ili kuiingizia taasisi ya kanisa pesa kupitia sekta tatu kama nilivyosema, ambazo ni dini kupitia sadaka za kanisani, pili hospitali za misheni kupata au kuuza madawa na vifaa tiba ili kuendeleza taasisi zao, na tatu mashule kupitia kupata ada na michango mingine ya shule. Hivi vitu wewe unaweza ukaviona ni vichache ama vidogo, lakini hebu wilayani kwako au sehemu unayoishi au sehemu yote uliyowahi kutembea, umeshawahi kukutana na shule ngapi za mission zinazomilikiwa na makanisa? Achana na kanisa la Katoliki, makanisa tu ni mengi. Ulizia ada zake pale ni shilingi ngapi? Ada zake ni bei ndefu ambazo kama una hela ya kawaida huwezi ingiza, huwezi mpeleka mwanao akasome. Na pia hata hospitali nyingi huwa ni za binafsi na ndo huwa zina gharama, na japo wanatoa huduma nzuri, lakini ndio mifumo iliyokuwa inatengenezwa na wakoloni kipindi hicho kupitia taasisi mbalimbali za kidini. Cha kwanza nimekwambia inaingiza pesa kupitia sadaka kanisani, na ndio maana utakuta taasisi ya kidini inakuwa ina shule, inakuwa ina hospitali hapo hapo, na inakuwa na kanisa hapo hapo. Na ndio maana hadi leo taasisi nyingi za kidini za kikoloni zinamiliki maeneo makubwa ya mashamba, misitu, shule, hospitali na makanisa. Nino Lobello anasema Papa anaweza asiwe na uelewa mkubwa wa mambo ya kifedha na uwekezaji, lakini kupitia idara zao za fedha na uchumi, Vatican ipo salama. Nino Lobello katika kitabu chake cha Vatican Empire anasema tofauti na nchi nyingine duniani, nchi ya Vatican haina viwanda vya kutosha, hakuna kilimo, haina rasilimali, lakini ni miongoni mwa nchi tajiri zaidi duniani. Huyo ni Bwana Nino Lobello. Labda nikuelezee kidogo, Nino Lobello aliwahi kuishi Vatican, japo alizaliwa Marekani. Na ili kujua maisha ya Nino Lobello, fuatilia tu kitabu chake kinaitwa The Vatican Empire. Lakini kwa rasilimali za nje, Nino Lobello anasema Vatican hutumia akaunti za benki hasa ya Uswisi. Na ukumbuke hata walinzi wa Vatican wanaitwa Swiss Guards, yani wanatoka Uswisi. Kwa hiyo Vatican hutumia benki za Uswisi kutunza pesa zake pia pamoja na mashirika mengine mengine ya kifedha. Uswisi na sehemu nyingine. Hii ni kwa sababu Bwana Lino Lobello anasema unapokuwa unaweka pesa nchini Uswisi, akaunti yako inakuwa inasoma namba na sio jina la muhusika. Na hii ndio tekniki inayofanya ndugu zenu wengi sana wakafiche pesa Uswisi na sehemu zingine huko duniani kwa sababu majina hayaoneshwi. Na hili analizungumza Bwana Lino Lobello katika kitabu chake cha Vatican Empire. Kumbuka tu vitabu huwa havichuji, ndio maana watu wanasoma vitabu vya vita ya pili ya dunia hata kama ilikuwa ni miaka mingi iliyopita. Lengo la kuiongelea Vatican ni kuonesha namna gani nchi zetu za Kiafrika ziwe na malengo ya muda mrefu na maisha ya nchi zao. Kwa mfano, Sudan iligawanyika na Sudani Kusini mwaka 2011. Hapo haikuwa historia ya kipekee. Hapo haikuwa historia ya mshikamano, bali ilikuwa historia ya utengano. Leo hii nchi kama Vatican ina nguvu duniani sababu ya maono ya uongozi waliowahi kuupata miaka mingi iliyopita tangu uwepo wa RomanEmpire, ni DolaYaRumi. Huwezi kuwa na nchi endelevu zikadumu karne na karne kama hauna uchumi mzuri na imara pamoja na utawala ulio mzuri. Leo hii nchi kama Somalia, Congo DRC na Sudan, nchi zao hazina mwelekeo wa kukua kiuchumi kisa au sababu ya vita na makundi ya waasi pamoja na wizi wa rasilimali. Hapo hatujifunzi kutengeneza nchi zetu zikawa na nguvu karne na karne. Hapo tunaharibu. Tunaambiwa Vatican hailimi. Vatican haina viwanda wala rasilimali pale, lakini ni miongoni mwa kati ya nchi tajiri duniani na hakuna raia wa Vatican anayeishi chini ya mstari wa umaskini. Iko hivi, njia za kuwa superpower za zamani si sawa na njia za kuwa superpower za sasa hivi. Sasa hivi ukitaka kuwa superpower ni tofauti na zamani. Miaka ya sasa teknolojia imekuwa tofauti na zamani. Kwa hiyo uwekezaji pia unaangalia uwekezaji wa aina gani ili nchi yako idumu kwa muda mrefu ikiwa na nguvu, isiteteleke wala kushuka kiuchumi na kimaslahi. Huu sio ulimwengu tena wa barua na posta. Huu ni ulimwengu wa Instagram, ulimwengu wa TikTok, ulimwengu wa maroboti, ulimwengu wa internet, ulimwengu wa YouTube, ulimwengu wa nuclear. Kwa hiyo Afrika tunatakiwa tujifunze namna ya kutunza nchi zetu zikadumu na kukua kwa miaka mingi kuliko kutetereka na kushuka kiuchumi. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Mungu ibariki Afrika. Amen.